Kwa majina ninaitwa Lilian Badi, ni mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa. Tupo hapa leo kama kamati tendaji ya Baraza la NGO la Taifa tukishirikiana na kamati yetu ndogo, kamati ya maadili. Tumeendesha mkutano wetu kuanzia asubuhi. Tumekutana kama viongozi wa baraza katika kuzungumza na wadau wetu. Kama ambavyo mnafahamu, sekta yetu imetuhumiwa kupitia vyombo vya mitandao. Tumepokea taarifa ya tuhuma juu ya uwepo wa shughuli za wadau toka sekta ya NGO zinazoeneza masuala ya ushoga na mengineyo kama ambavyo yameelezwa na Dr. Harrison Mwakyembe kwenye taarifa yake ambayo ameitoa hivi karibuni. Kama Baraza la NGO la Taifa tuna wajibu kwa mujibu wa majukumu ambayo tumepewa kisheria. Kwa hiyo hatua ambazo Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali tumezichukua ni kama ifuatavyo. Ya kwanza, tulifanya kikao cha dharura kama kamati tendaji, tukaijadili tuhuma ambayo imekuja kwenye sekta yetu ya NGO. Kikao chetu cha dharura cha kamati tendaji kilijadili na kuchanganua hali na kuweka maazimio ya utekelezaji kuhusiana na swala hili. Tumefanya pia kama Baraza la NGO la Taifa, kumefanyika mawasiliano ya awali na mashirika yote yaliyohusishwa kwenye taarifa iliyotolewa na Dr. Harrison Mwakyembe. Tumewaomba kwamba watuletee taarifa ya shughuli na kazi zao ambao wanazifanya kwa takribani kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tumewaita hapa Dar es Salaam na tumewasikiliza na kuanza kuwahoji kama awamu ya kwanza ya awali ya kuwafahamu wanafanya nini na kuanza uchunguzi wetu. Lakini ndugu wanahabari, tunashukuru pia kamati tendaji ya Baraza la NGO la Taifa pamoja na kamati ndogo ya maadili. Tumekutana au tunaanza majadiliano na Dr. Harrison Mwakyembe. Tumeanza mazungumzo na Dr. Harrison Mwakyembe, anatueleza jinsi alivyofanya tafiti yake na jinsi alivyoweza kubaini zile shughuli ambazo zinafanywa aidha kwa kukusudia au sio kwa kukusudia na baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali katika kupromoti yale makundi ya Watanzania kama ambavyo yalielezwa na Dr. Harrison Mwakyembe na timu yake. Tumeomba pia kukutana na kamati ya Mwakyembe ambayo leo imeanza mazungumzo na sisi. Lakini pia kama baraza, baada ya kukamilisha haya yote na kufanya audit yetu, kuyachunguza haya mashirika, tutatoka hadharani na tutatoa tamko kwa umma wa Watanzania, hususan wadau na wabia wa shughuli za NGO hapa nchini. Sasa ningeomba kama mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa nitumie nafasi hii kutoa wito kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na wana NGO wote kwa ujumla. Kwa sasa tunaziomba NGO zote kuendelea kuwa watulivu wakati swala hili linafanyiwa kazi. Lakini la pili, tunaomba ni vyema tukatambua kuwa swala hili ni mtambuka, si NGO tu waliohusika. Badala yake serikali pia kupitia vyombo vyake, wabia wa maendeleo, makundi mengine hata ambayo hayakutajwa moja kwa moja. Hivyo busara inahitajika katika kushughulikia swala hili. Kama Baraza la NGO la Taifa tunataka kulinda jamii yetu na tuna kiu ya kubaki tukiwa salama na swala hili lililo kinyume na maadili ya Kitanzania. Ni vyema tuungane na tuwe pamoja kuliko kujigawa na kuanza kunyosheana vidole baina yetu katika sekta ya NGO. Tuepuke kuhukumu baadhi ya makundi ama taasisi hadi hapo tutakapokuwa na taarifa kamili na uthibitisho bila mashaka kuwa Watu fulani au makundi fulani yamehusika. Kama mwenyekiti wa baraza na baraza langu, tunaomba pia ni vyema mijadala kuhusu swala hii ingoje taarifa rasmi ya NaCoNGO kuhusu hali halisi itakayotia ndani uchunguzi wa mashirika yote yaliyohusishwa na tuhuma hizi. Kisha taarifa yetu itapelekwa katika bodi yetu ya uratibu ya NGO kupitia ofisi ya msajili wa NGO Tanzania Bara ili maamuzi ya kisheria yaweze kuchukuliwa baina ya wale waliohusika wakifanya shughuli hizi zilizotuhumiwa kwenye ripoti ya Dr. Mwakyembe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.